Wanafunzi wangu wa gredi ya 5, karibuni sana katika siku hii ya leo ambayo ni siku nzuri sana Mungu ametujalia. Na leo ningependa katika somo langu la Kiswahili nipate kuwafunza namna ya kuandika insha aina ya barua pepe. Je, barua pepe ni barua ya aina gani? Hilo ni swali ambalo nitakuwa na kujuza. Hali kadhalika nikishaelezea barua pepe ni barua aina gani, bila shaka nitaangazia ule muundo wake. Je, barua pepe inahusisha sehemu zipi? Huwa na nini na nini na nini? Lakini kwanza mwanzo nielezee barua pepe ni barua ama niseme ni aina ya barua ambayo ni ya kielektroniki na ambayo hutumwa kwa kutumia vifaa vya kidijitali. Hilo lifahamike. Vifaa vya kidijitali hivi ambavyo tunataja hapa ni pamoja na kipakatalishi, tarakilishi, hali kadhalika rununu ama ukipenda rukono ama ukipenda simu ya mkononi ama ukipenda simu sogefu. Na pia ifahamike ya kwamba ni lazima, ni sharti kama ibada, vifaa hivi vya kidijitali viwe vimeunganishwa na internet, ndiposa ule ujumbe uweze kumfikia yule ambaye anatarajiwa kupokea. Moja kwa moja sasa tuone, je, barua pepe huwa inahusisha sehemu zipi na ni ngapi? Barua pepe huwa na muundo wa sehemu mbalimbali. Barua pepe inahusisha sehemu zifuatazo. A, anwani ya mtumaji wa barua pepe. B, anwani ya mpokeaji wa barua pepe. Na pia lazima aina hii ya barua iwe na mada ya barua pepe. Na pia lazima pia ionyeshe mtajo, kuwe na mwili ambayo ni sehemu ambayo inaonyesha yale maelezo ya kusudio, madhumuni ya kuiandika hii barua. Na ni lazima barua pepe pia, kama ilivyo na sawia na aina nyingine za barua, iwe na hitimisho. Na pale chini kabisa ni lazima uandike jina la mwandishi au mtumaji wa barua pepe. Na huo ndio muundo halisi wa barua pepe. Kwa sasa wanafunzi wangu wapendwa wa grade ya 5, katika kipindi kijacho bila shaka nitawasomea, nitawaletea moja kwa moja mfano wa insha ya barua pepe. Kwa sasa kwaheri.